Ukijiondoa kwenye kazi ya Bwana umekungua. Kinachowainua watu wawe na afya njema kiroho, wawe na uhusiano na Bwana ni habari njema ya ufalme. Kanisa sio ustawi wa jamii. Kanisa limeitwa kwa kazi ya Bwana, na ni kwa kazi ya Bwana pekee unapoifanya inakusogeza na mwisho wa dunia, inakusogeza na mwisho wa dunia na mwisho wa hatua yako ya mwisho. Usipokungua ni kumuona Yesu anatokea. Wale wanaotembea na utume hao ndio watakaomuona Yesu. Kukungua katika utume ni kukosa kumlaki Bwana ajapo. Hizi ni nyayo zisizokungua. Habari njema ni hii, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Unakataje tamaa na una Yesu kwa sababu ya kiongozi fulani wa serikali? Unakataje tamaa na una Yesu kwa sababu ya kiongozi fulani wa kanisa? Unakataje tamaa ukiwa na Yesu kwa sababu ya mwenzi, kwa sababu ya mzazi? Inatokeaje hiyo? Huyo aliyekuita ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Ndiye aliyeahidi, nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa nchi, ukamilifu wa dahari. Usijikwae, maana safari ya utume haiishii hapa, inaishia ama unaenda kaburini. Ndipo anasema wengi walalao nitawafufua. Kama atakukuta ukiwa hai, utakutana naye hatua ya mwisho, mbele ya maliwali, mbele ya wakuu wa nchi, mbele ya nani. Na Yesu alisema watawachukua mbele ya viongozi, na huko mtanishuhudia.